Mimi tu binafsi nikwambie, mimi nasema kama atatokea mtu ambaye nitahakiki huyu ndiye anayependwa zaidi na Mungu, huyu ndiye ambaye Mungu amekusudia kumtumia kuokoa nchi au dunia, mimi niko tayari kuwa mtumishi wake kwa levo yoyote atakayoniweka, na sio tu kuwa mtumishi ili niwe karibu naye, yani hata niwe tu picha kwamba na mimi nipo nasali kanisa hilo. MWAMPOSA, kwa hiki kinachoonekana hapo nyuma, brother, kwanza nianze kwa kupongeza kwa nguvu yoyote, vyovyote ulivyo, Mungu wa aina yoyote unayemtumikia. Hii ni tafsiri ya kwamba ni mwaminifu kwa huyo Mungu. Wewe ni mpambanaji, Mungu yoyote unayemtumikia. Lakini mbili, fahamu kwamba si wote watakaokuwa wanasema ukiwa umefanikiwa au unafanikiwa wanawivu na wewe. Lakini nina neno juu yako brother, ya kwamba mimi sioni kama huu wingi wa watu ndio thamani na heshima ambayo huwa tunaipata au tunatakiwa tuwe nayo. Na hawa watu wanaokuja ni lazima ujiulize, wanakuja kuagua au wanakuja kuabudu? Kwa sababu kuagua na kuabudu ni vitu viwili tofauti. Kuagua, unaenda kutaka mambo yako yafanikiwe bila kulipa gharama, ama ukiwa wewe ndiye unayekosea kanuni za kufanikiwa huko. Kuabudu, unaenda kuambiwa makosa yanayosababisha ulaaniwe na usifanikiwe. Ili kundi hili, mimi nakwambia sina wivu, ila ninachojua wewe ukikaa peke yako chumbani na wanaofanana na wewe, huwa mnasema mtu huyu ndo aliye na upendo wa kweli. Nauliza, hawa wanakuja kuagua huu mtiti ni mtiti? Lazima tuukubali ni mtiti. Lakini wanakuja kuagua au wanakuja kuabudu? Narudia tena, kuabudu, mtu anakuja kuambiwa makosa yake. Nimesoma mara kadhaa katika Yeremia sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10 pale 12, anasema simama katika lango la hekalu, mwambie kila anayeingia humu, mwambie makosa yake. Hebu niisome hiyo. Mstari wa pili sema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaza hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana nyinyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Maana kama mungetengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala hamuifuate miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni, mnatumaini maneno ya uongo yasiyokuwa na faida. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukuzia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, tumepona, ili mpate kufanya machukizo hayo yote. Je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni mimi, angalieni mimi, naam mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Mstari wa pili, hii Yeremia 7 anasema, simama kwenye mlango wa hekalu, waambie watu makosa yao.
Watu wakifahamu makosa yao, mimi nitawakalisha hapa, nitawabariki hapa hao wajao kuabudu. Lakini kwa niliyoyasikia kwako, ambayo unakusanya hao watu, unakuja kukomboa si udongo, si kukomboa wayo, si wanachukua maji ya siku 21. Brother, swali moja tu, hawa wanakuja kuagua? Kwa sababu kwa mujibu wa Biblia ni mtu akiishi wrong ndipo analaaniwa. Hebu ngoja nikujulishe. Mimi naamini kitu kimoja, kwamba ikiwa atapatikana mwenye haki mmoja, mmoja tu, ataiokoa hii nchi. Na mimi kwenye uhubiri wangu wote napigania nitokee niwe mwenye haki huyo, au nitengeneze mwenye haki mmoja au wawili. Naamini neno la Mungu la kweli, lakini sio kudhani kwamba pengine tukiwatikisa wanasiasa wawili watatu hawa kina Chalamila type na wengine, nafsi yako unaijua haina heshima kivile, haina raha kivile. Raha ya mtu si anashangiliwa na watu wangapi. Raha ya mtu ana usahihi kiasi gani, na ukifanya jambo kwa usahihi na roho yako itakwambia. Nasema haya, najua kuna roho yako naiponya na roho ya wengine ambao wanaweza wakawa wananisikiliza mahali fulani. Sasa nisome katika Yeremia 5 mstari wa kwanza, sema pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yeyote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Mkatafute mtu mmoja tu atafutaye uaminifu, atendaye kwa haki, aishie kwa haki, nami nitausamehe mji huo, ama nitaiponya nchi hiyo. Hawa wanakuja kuagua, wanakuja kuonyesha wanavyokwenda kwa uaminifu na kwa haki. Hawa ni watakatifu. Je, wanaokuja kama wanakuja kuabudu hawa, unawaambia makosa yanayopelekea waishi kwa shida. My brother, nakukumbusha tena kwamba nchi za wenzetu wamefanikiwa si kwa sababu wanaenda kuagua au kuombewa. Wamefanikiwa kwa sababu wanafuata kanuni za kazi, za bidii na uaminifu. Unajidanganya mwenyewe, unajipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hebu nikusomee maandiko mawili matatu hapa. Unajidanganya brother. Mimi ninachojua unajidanganya, na wewe unajua kabisa. Mimi nimekusudia, mimi Mbarikiwa nimejaribu, na hata kama nitashindwa, naamini nitaheshimika kuliko mtu yoyote aliyewahi kukusanya kundi lolote. Mimi nimedhamiria nitapambania kumfanya mtu mmoja kuwa mtakatifu, kuwa mwenye haki, kwa sababu Musa alifanikiwa Joshua na Caleb tu. Musa ana heshima ambayo sidhani kama unaweza kujifananisha nayo. Elia alifanikiwa kumtengeneza Elisha tu, sidhani kama una heshima kama ya Elia. Yesu alifanikiwa kutengeneza watu 11. Yuda akamshinda, naam, pengine tumie wote 120. Yesu ni mmoja kati ya wanadamu waliopata kuishi, alafu wakawa na heshima, wakapewa majina kupita majina yote. Lakini alitengeneza watu 11, 120 wa uhakika, ambao kwa hao ulimwengu ulipinduliwa na kuwa ulimwengu wa mwana kondoo. Kisikia baada ya kuteswa, kupigwa, kuuawa kwa wale watu, lakini ulifika wakati mpaka watawala waliamini kuishi kwa haki bila dhuluma, na wakaweka watu hao kwenye ngazi za maamuzi ili wasimamie haki hiyo na uaminifu ambao Mungu anataka tuishi nao. Baadaye akakengeuka kwa sababu ya raha iliyowazidi, ndipo akaja kutokea kina Martin Luther baadaye kajaribu kuna kule wakauawa, lakini wakaingia tu kwenye historia ambapo hawakuweka rekodi ya mtu aliyebaki. Lakini ninachojua mtu, hata mimi kama nitashindwa, Nitakufa kama Elisha. Elisha alishindwa kumgeuza hata Gehazi, lakini mifupa yake kuna wakati fulani mtu alitupwa aliyekufa akagusana mifupa ya Elisha akafuka. Elisha kuwahi kutukanwa na mtu aliyevuta bangi au na mfalme au na majeshi, hayo majeshi yakabaki salama. Ndio, tunaweza tusifike hivyo viwango vya Elisha, lakini tutakufa tukiwa tunaamini nilitakiwa niwe mtu niliyekubaliwa na Mungu, na kama sivyo niwe napambana kutengeneza mtu mmoja mwenye haki. Mathayo 5 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Na mimi tukimuona Mungu ni zaidi ya kumuona MWAMPOSA, ni zaidi ya kununua gari, ni zaidi ya kumuona mtoto, ni zaidi ya kuona pesa, ni zaidi ya kukomboa udongo. Lakini kuna kitu kimoja katika Luka sura ya 6 mstari wa 26 anasema ole wenu ninyi watu wote watakapowasifu, kwa kuwa baba zao waliotenda manabii wa uongo mambo kama hayo. Sio kila kusifiwa. Mtiti brother, sio kila kusifiwa na watawala hawa kina Chalamila type. Ni tafsiri unachokifanya ni kitu chema. Ukumbuke akina Diamond wanasifiwa hivi, na watu ambao pengine hufanya mambo mengi machafu wanasifiwa hivi. Hebu rudi hivi, mhubiri ni mganga wa kienyeji au mhubiri kazi yake ni kuwafanya watu waache uovu, watembee katika njia iliyotakiwa kutembea humo. Kwenye hizo njia ndiko watakakobarikiwa. Sijui. Anyway, sio maandiko mawili ya mwisho. Kuna neno hapo amesema sui tunakomboa ardhi. Tunaikomboa ardhi, si tunakomboa wayo, sio ardhi ndo inayo. Madogo nachofanya ni waguzi. Sikia, kilichokosa sio ardhi, alikosa mtu. Ardhi ililaaniwa kwa sababu mtu amekosa. Mtu alipotembea katika njia iliyompasa, ardhi haina tatizo. Mwanzo 3 mstari wa 17, akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambayo nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Ardhi inalaaniwa kwa sababu ya makosa ya mtu. Ni mtu tu anatakiwa kuambiwa makosa yake. Mtu anatakiwa kuambiwa jinsi ya kufanya kazi, jinsi ya kuwa mwaminifu, kuwa makini kwenye matumizi ya vichache anayovipata, kuwa na bidii katika kazi, lakini pia kutofanya kitu kinachomuumiza au kumwonea mtu mwingine. Mtu akikaa kwenye kanuni hiyo hahitaji maji ya siku 21, hahitaji kukanyaga mafuta, hahitaji makaratasi hayo mnayoshika kina MWAMPOSA. Du! Sawa, acha ijulikane sisi tuna wivu. Acha ijulikane kina Mbarikiwa mna wivu. It's okay. Lakini mimi najua naongea na roho yako wewe na wenzako, na bila shaka mkikaa ndani mnalia sana. Mnalia sana kwa Mungu. Ungetupa moyo kama wa mhubiri huyu. Haya, ngoja nisome hapa katika Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti gani? Ametoa maelekezo katika vitabu kadha wa kadha hapa. Laaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia, na watu wote wasema amen. Alaaniwe apotoaye hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiriwa na mumewe, na watu wote wasema amina. Hiyo ni Kumbukumbu 27.
Nasoma mstari kuanzia wa 17, nimeanzia ngapi? Nianzie 16. Na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote wasema amen. Na alaaniwe aondoa mipaka ya jirani yake, na watu wote wasema amen. 20 milioni nimekusomea. 20, na alaaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya baba yake, na watu wote wasema amen. 21, na alaaniwe alalaye na mnyama watu wa aina yoyote, na watu wote wasema amen. 22, na alaaniwe alalaye na umbu lake binti wa baba au binti ya mamaye, na watu wote waseme amen. 23 nasema na alaaniwe alalaye na mkwewe, mama wa mke wa mama mkewe, na watu wote wasema amen. 24, na alaaniwa mpigaye mwenzake kwa siri, na watu wote wasema amen. 25, na alaaniwa atwae ujira wa kumuua asiye makosa, na watu wote waseme amen. 26, na alaaniwa asiyeweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amen. Ndipo inakuja 27, utabarikiwa ikiwa haya hapa nyuma na mengine mengi huku hautafanya. Sawa? Sisi ni maadui, sisi tuna wivu. Mimi nitakufa nikiwa naamini katika njia isiyo na dhuluma, isiyo na uonezi, na mtu yoyote atakayenisikiliza daima atasikiliza. Usimdhulumu mtu, usimwonee mtu, uliyeua mtu, uliyeiba vya watu, unayedanga, malaya, umelaaniwa. Hakuna maombi, hakuna mafuta, hakuna mtume, hakuna nabii atakaye kutoa hapo mpaka utakapolipa na kufanya tofauti na ulivyofanya na kutubu na kuweka wazi uuaji wako, wizi wako, utapeli wako, umalaya wako na uchafu ulioufanya, kwa kuwa afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Sawa, tumemaliza. Sisi tulio na wivu, ila damu yako na iwe juu yako wewe na wote mnaofanana nao, kwa sababu uliambiwa hata katika mazingira ambayo watu wengine wangejua huyu kwa hapa alipofika hakuna anayeweza kumwambia ukweli wa roho yake. Umeambiwa.